So nikikwambia maGen Z wanakuanga na shida. Unaona huyu madam, umesikia bila amesema? Amesema sahii watu ambao mlima wanaangalia ni Kalonzo, ni Kalonzo ndio sasa wanaangalia, ni Kalonzo ndio watapewa kura. Wamekutana na Gachagua, so Gachagua anasema wako na deni ya Kalonzo, wanataka kulipa deni ya Kalonzo. Haina shida, lipeni deni ya Kalonzo, ndio tuambie running mate wenyu ni nani. Nataka wacha niwawekee video yake, ndio nitakuja kuongea kwa sababu siwezi ongea. Nataka kuwekea video yake umsikie bila anasema. Hii ndio akili ya Gen Z. Hii ndio akili zenyu. Akili ya Gen Z ndio hii. Wacha niwawekee usikie.
Seems like Kalonzo will be the next president of Kenya. Let me explain. Sasa Gachagua anaambia watu wa mlima ati wako na deni ya Kalonzo. For a long time Kalonzo amekuwa ati akisupport Gachagua throughout, hata alisupport na Mwai Kibaki, akamake sure ati amekuwa the president throughout, ati hawakulipa. Sasa this is the time yenye Kalonzo ananeed ati support ya watu wa mlima, na saa hizi tunafaa tumsupport kwa sababu ati amekuwa akiwa hapo throughout, ati amekuwa na yeye throughout. Gachagua anaambia watu wa mlima ati wanafaa wakuwe na mtu mwenye amekuwa na wao throughout, mtu kama Kalonzo. Saizi ati ana need support yenyu. Gachagua ako very positive, ako na 14 million people wenye wako nyuma yake. Anasema sasa akianza ati kusupport Kalonzo ati ni must atawin hiyo kitu, na anaambia watu wa mlima ati mkuwe behind him, mseme mfanye venye anasema, yani msupport Kalonzo kwa sababu ni mtu wenu sasa. So my question is, watu wa mlima mtasikiza Gachagua ama mtafanya venye mnataka?
Hiyo ndio akili maGen Z ambao unabishana napo kwa TikTok about siasa ya Kenya. Hiyo ndio akili yao. Umeona akili ya Gen Z? Hao ndio watu ambao we nyinyi unabishana nao hapo kwa TikTok. Left right. Hiyo ndio akili yao. Watu ambao unabishana nao kwa TikTok ndio hao. Umeona akili yao pale imefika. Gachagua ako na 14 million voters. Anamwambia watu wa Mount Kenya wa support Kalonzo. Si Kalonzo aanze mapema. Atuonyeshe ndani media yake na kila kitu yake ndio to move on. Hii ndio akili iko kwa maGen Z. Umeona na macho. Hii ndio akili ya maGen Z.